Za ujenzi, yani civil works, ni United Clearing Solutions T Limited kwa mkataba wenye thamani ya milioni 743,416 na 21.51. Manunuzi ya mikataba yote miwili iliingiwa na Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA mkoa wa Katavi iliyogharimu jumla ya shilingi bilioni 1,357,225,888.9. Utekelezwa ujenzi wa vituo 21 vya kuchotea maji, ujenzi wa tenki la mita za ujazo 200, ujenzi wa nyumba ya mtambo wa maji, upelekaji wa umeme wa TANESCO, ufungaji wa umeme wa jua, ufungaji wa pampu na ulazaji wa mtandao wa bomba wenye urefu wa mita 35,220.
Chanzo cha maji ni kisima kirefu chenye kina cha mita 78.4
na uwezo wa kuzalisha maji mita za ujazo 18.367.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, utekelezaji wa mradi umefikia 100% ambapo kwa sasa uko katika
kipindi cha matazamio kuanzia tarehe 11 mwezi wa 3 2024
hadi tarehe 11 mwezi wa 3 2025.
Kabla huduma ya maji kupitia mradi huu haijaanza kutolewa,
wananchi wa Mnyagala na Ikaka walikuwa
wanaenda kwenye visima vifupi vya Malindi
vya msimu kutafuta maji. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, baada ya maelezo ya mradi, kwa heshima na taadhima tunakuomba ukague mradi huu wa maji wa Mnyagala na Ikaka na kuzindua.
Ndugu zangu wananchi wa Tanganyika, tunaendelea kuhimiza uhifadhi wa mazingira ikiwa ni pamoja na vyanzo vya maji. Ili serikali iweze kuleta miundombinu hii kwa ajili ya utekelezaji wa kuleta maji kwa wananchi, lazima kwanza tuwe na uhakika wa vyanzo vya maji. Kwa tunapozungumza ajenda ya utunzaji wa mazingira ikiwa ni pamoja na vyanzo vya maji, maana yake ndio hii, ili upate uhakika wa vyanzo vya maji viweze kutumia kwa muda mrefu, lakini maji hayo pia yaendelee kuwa salama. Maana lazima tusifanye shughuli zozote zile za kibinadamu karibia na vyanzo vya maji kama yalivyo maelekezo ya serikali. Mwenge wa Uhuru oye! Watu wasiruhusu baada ya kukabidhiwa mradi huu, endelee kusimamia ugawaji wa rasilimali adimu kabisa kwa wananchi wote kwa usawa bila upendeleo, lakini pia miundombinu hii iendelee kutunzwa, na dhamana ya ulinzi wa miundombinu hii ni ya kwetu sote, jamii yote kwa pamoja, wala sio ya mamlaka moja, wala si ya viongozi pekee wao. Sote, kwa sababu inatuhudumia sisi sote. Tukiacha ikiharibika, maana yake tutarudi tena kwenye changamoto ya upatikanaji wa maji, wakati Mheshimiwa Rais tayari ameshafanya uwekezaji mkubwa sana wa bilioni 1 na milioni 350. Mwenge wa Uhuru oye! Lengo la serikali, wananchi wapate huduma ya maji safi, salama, yenye uhakika wakati wote. Ndio maana anaendelea kusogeza miundombinu hii karibu kabisa na makazi ya wananchi. Mwenge wa Uhuru safi.
Mradi huu wa maji wenye thamani ya shilingi bilioni 1.3 ni mradi ambao unakuja kuwagusa wananchi wote wa kata hii ya Mnyagala, hususan kijiji cha Mnyagala na kijiji cha Ikaka. Faraja yao kubwa ni kuona mradi huu unatoa matumaini makubwa sana kwa kutoa kero ya maji iliyokuwepo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini tunawashukuru viongozi wote walioshiriki kufanikisha mradi huu, kwa maana kiongozi wa wilaya Mheshimiwa DC na timu yake ambao wamefanya kazi, mkurugenzi na wengineo ambao wamewajibika kuhakikisha mradi huu unawanufaisha wananchi.
Tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan katika mkoa wetu wa Katavi, na hapa tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea pesa nyingi kwa ajili ya mradi huu wa maji, ikiwa ni azma ya Mheshimiwa Rais kuendelea kumtua ndoo mwanamama kichwani. Hivyo tunaipongeza sana serikali na ninawaomba wananchi mradi huu tuutumie vizuri na tuendelee kumheshimisha rais wetu.
Kwa tunachotea maji umbali, sasa hivi tumepata maji karibu. Tunashukuru kwa kutuletea maji. Tunapata ajali, mara kuanguka, mara kuvujia ndoo inaanguka, unaanguka na we mwenyewe.
Kwa jina naitwa Anastasia Joseph Kilaka. Kabla ya kupata mradi wa maji tulikuwa tunateseka sana kina mama. Sasa hivi tumepata maji, na sisi tulikuwa tunachota maji mbali, sasa hivi tumepata maji.